Naam, assalamu alaikum. Presentation yangu haitakuwa ndefu sana, itakuwa fupi sababu ni feature presentation na kubwa zaidi imebase kwenye taaluma ya kitu gani ambacho mimi nafanya. Kama ambavyo nilijitambulisha pale awali, mimi ni media personality. Media personality. Huwa sipendi sana kusema journalist kwa sababu ukisema journalist kuna namna unakuwa umejilimit. Journalist ama ukisema taaluma ya journalism maana yake ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari sasa hivi kidogo wa mwandishi wa habari anakuwa kama amejilimit katika sehemu moja, tofauti na media personality. Media personality ana uwanda mpana wa kufanya mambo mengi kidogo, tofauti na mwandishi wa habari. Ukiangalia historia ya namna ambavyo media zilianzishwa huko nyuma, kwa sababu unapotaja neno media, media unazungumzia ni channel ya mawasiliano, ambapo huko zamani channel ya mawasiliano iliyokuwa watu walikuwa asili ya mawasiliano yalianza kwenye zile baragumu, watu kupeana taarifa. Ikipigwa baragumu watu wanajua labda tunahitajika sehemu fulani. Baadaye ikaenda ikabadilika, ikaenda kwenye kutuma ujumbe wa barua wa maandishi, tukaenda mpaka kwenye Gutenberg wakati imeanzishwa print, na miongoni mwa channel za kwanza kabisa za media ilikuwa ni gazeti. Print media ndio miongoni mwa media channel za kwanza kabisa kuanza kufanya kazi duniani. Hapo baadaye namna ambavyo maendeleo yalikuwa yanaenda, ndo tukahama tukahamia kwenye television. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, TV sasa zikashika kasi sana, na hapo ndio wakazaliwa ma media personality, kwa maana wale watu ambao wanawasiliana, wanakutana moja kwa moja na audience kwa kufikisha taarifa, kuwasomea habari, kupresent vipindi mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo media imekuwa na mabadiliko, imekuwa na evolutions kulingana na kipindi na kipindi chake. Zamani huko nyuma, njia ambazo zilizokuwa zinatumika ni tofauti kidogo na njia ambazo zinavyokuwa hivi sasa. Sasa hivi ni rahisi kumkuta mtu anasema yeye ni media personality na hajasomea taaluma ya uandishi wa habari. Ni rahisi sana. Tunao watu tunawaona sasa hivi ni maarufu na wamepewa vipindi sehemu mbalimbali, wameaminiwa, hawajasomea taaluma za uandishi wa habari, lakini kwa sababu wanajua kuzungumza, kwa sababu wana maarifa, wameaminiwa kupewa vipindi mbalimbali. Sasa kuna unaposema media personality, kama ambavyo nilivyo mimi nimesema ni media personality mainly based with engaging with the audience through various platforms like television, radio, podcast, social media or online content creation. Na hapo kwenye online content creation ndio kubwa zaidi. Sasa hizi media personality wengi sana wanadili na online content creation, tofauti kidogo na ilivyokuwa zamani ambapo media personality wengi sana walikuwa wanatoka kwenye television na radio. Na media personality wa zamani wana utofauti na media personality wa sasa. Kidogo credibility ya media personality wa zamani ilikuwa kubwa tofauti na sasa. Sasa hivi media personality wengi wamehama, wamehamia kwenda kuwa influencers. Wengi wamekuwa influencers. Wamekuwa influencers kwa sababu umaarufu na uwepo wa social media zimewafanya wakutane na watu wengi sana. Makampuni yanawatumia kwa kufanya endorsement mbalimbali. Hii pia ina madhara, though ina faida zake. Kila kitu kinakuwa kina pande mbili, side effect. Inakuwa na faida na madhara yake. Kwa sasa hivi media personality anaweza akashindwa kufanya kazi yake kama ambavyo inavyotakiwa kwa sababu tu amefungamana na taasisi fulani. Kwa mfano mimi nikiwa nimeaminiwa labda na Fikrah Summit niwatangazie Fikrah Summit kwenye kituo changu cha kazi, mimi kama mwanahabari natakiwa ni ripoti truth and nothing else. Sasa inapofika hatua ya kwamba mimi nachukua pesa kutoka Fikrah Summit kwa sababu mimi ni balozi wa Fikrah Summit na nipo kwenye chombo cha habari. Fikrah Summit kuna sehemu imefanya blunder, natakiwa niuhabarishe umma kwamba Fikrah Summit imefanya blunder. Sitaweza kufanya hivyo kwa sababu nitakuwa nimeingiza conflict of interest, kwa sababu mimi ni mnufaika wa Fikrah Summit. Role kubwa ya media personality ina involve presenting news, hosting shows, interviews or providing commentary on current affairs. The likes of Salim Kikeke, Masoud Kipanya, etc. etc. Nimechukua mfano wa watu hawa kwa sababu ni miongoni mwa media personality ambao at least tunaweza tukasema wana image nzuri kwenye jamii zetu. Tunao media personality wengi sana Na asilimia kubwa ya media personality wengi ambao watu wanapenda kuwatumia ni wale watu ambao wanafanya entertainment, of which sometimes kwenye jamii zetu hatunufaiki nao sana kwa sababu ya vile vitu ambavyo wanavipresent kwenye jamii. Can anyone be a media personality? Ni swali ambalo tunajiuliza. Sasa hivi mtu yoyote anaweza akafanya akawa media personality, lakini in a real professional way sio kila mtu anaweza akafanya hivyo. Ndio maana baada ya kuwa na wingi wa online medias, of which ni kitu kizuri kwenye industry, kwa maana ya njia ama vyanzo vya habari vimekuwa vingi na habari zinapatikana kwa urahisi, lakini kwa bahati mbaya sana wingi wa online medias kumefanya taaluma hii kuonekana miongoni mwa taaluma mbovu sana. Kuna baadhi ya maeneo ukienda unaweza ukasita kidogo kujitambulisha kama mwanahabari kutokana na wingi wa online medias na namna ambavyo online medias zinaendeshwa. Hizi online medias nyingi zimejaa umbea, udaku na vitu kama hivyo. So how can someone be a professional, a media personality? Tuseme huyu kweli ni media personality ambaye ni professional. Kwanza ni be ethical. Ethical kwa maana ya kufuata maadili. As I said before, media personality wengi sasa hivi hawafuati maadili, na ndio maana sheria zipo. Mfano tuna TCRA ambao wana regulate medias, tuna MCT, Media Council of Tanzania, ambazo hivi vyote vyombo vipo kwa ajili ya kuweza ku regulate process na shughuli zote ambazo zinafanywa na media. Ethical imekuwa ni kitu ambacho kimepungua sana kwenye media zetu kwa sasa. Waandishi wengi wa habari ama media personality wengi, taaluma imekuwa ndogo, na kama ambavyo nilivyosema pale awali, kuwepo kwa online content creation kwa bahati mbaya sana kumepunguza kule kufikiwa moja kwa moja ama TCRA kuwafikia moja kwa moja kuregulate vipindi vyao, kwa sababu mfano saizi mtu anaweza akaanzisha podcast yake akasema anafanya podcast, ndani ya podcast ile akaongea vitu ambavyo sio vya kimaadili, na ukienda mfano labda ukimfuata kwa mujibu wa sheria, ikiwa labda wewe hautangazi kwa maana ya kutoa habari na current affairs, unafanya habari za kijamii, unakuwa free to air, maanake unaweza ukafungua YouTube channel yako na ukafanya shughuli zako. Maanake sasa huyu mtu anaweza akaongea kitu chochote, akazungumza kitu chochote. Ndio maana sasa hivi upuuzi umekuwa mwingi, kuna podcast nyingi sana nzuri na ambazo sio nzuri. Zipo nzuri kwa maana ya faida. Sasa online content creation tumepata njia nyingi za kufikiana, lakini pia mmomonyoko wa maadili umekuwa mengi. Kuna mambo yanazungumzwa kwenye media waziwazi. Mfano sasa hizi kuna podcast moja inaitwa The Real Talk Show inafanyika Wasafi, inaendeshwa na mabinti, mmoja anaitwa Khadija Mzee, mwingine anaitwa Kaila Medi. Imepata maarufu sana, wanaongea wale wanawake wanaongea mambo ya wanawake tu, lakini real sense vitu ambavyo vinazungumzwa mule ni mtihani, yani vinaharibu mindset ya dada zetu, vinaharibu mindset ya jamii zetu. Lakini sasa ndio watu ambao wapo pale na wamepewa airtime na vitu ambavyo kwa bahati mbaya sana vinapendwa sana kwa sasa. Lakini kingine on how to be a professional media personality ni public interest, eneo kubwa sana ambalo limeachwa. Public interest tunaangalia yale mambo ambayo moja kwa moja yanaigusa jamii, mambo ambayo yana interest kwa jamii, ni mambo ambayo yameachwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukifungulia redio kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukakuta kuna mambo ya msingi ambayo yanazungumzwa ambayo yanaigusa jamii moja kwa moja mara chache. Vipindi vyetu vingi vimejaa udaku sana, utasikiliza sports, michezo, lakini kuna vile vitu ambavyo vinagusa kabisa maisha ya watu ni mara chache sana. Tunashukuru sasa hizi kuna mabadiliko kidogo yamekuja. Crown Media ina kipindi chake kimoja kinaitwa Kasri la Kikeke, moja kati ya vipindi vizuri sana kwa sasa. Sisi kwenye media, mfano kwa watu ambao wanafanya radio shows, ukiingia kwenye radio wewe mtangazaji hautakiwi kuongea sana, na hata kama unaongea sana, unachokiongea kinatakiwa kiwe ni fact, na kama basi utazungumza, basi unatakiwa uwe na a lot of inserts. Insert kwa maana labda ni interviews, unawapa watu nafasi. Kama unazungumza jambo, basi kuwe kuna maoni ya watu ni professionals. Kama unazungumzia issue ambayo ina pande mbili, basi pande mbili zote ziweze kuhusika. Kile kipindi ni miongoni mwa vipindi ambavyo Nadhani Salim anakifanya vizuri kwa sababu ya experience alionayo kutoka BBC, amerudi hapa amekifanya kuwa miongoni mwa kipindi bora sana. Lakini kingine ni identify area of expertise. Tafuta eneo ambalo wewe unalimudu vizuri sana. Sisi sasa hivi wengi katika taaluma yetu kumekuwa na wanaita ukanjunju mwingi. Hata mtu unaweza ukamkuta anaenda anafanya interview, anamhoji swali labda mgeni wake ama source wake, aina ya swali ambalo unalomuuliza unajua tu kabisa kwamba huyu mwandishi pengine hili jambo yeye alifahamu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hatujatafuta area of specification. Kwenye media kuna mambo mengi, unaweza ukabobea tu ukawa wewe ni mzuri kwenye masuala labda ya michezo kwa mfano, unaweza ukawa mzuri kwenye masuala ya siasa. Wenzetu wengi wako hivyo, na ndio maana huwa tunasema labda tunawapata wale watu wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanatokea humo kwenye kutafuta engo yake moja ambayo yeye anakuwa anaijua vizuri katika eneo hilo. Lakini kingine, have credibility. Credibility maana yake uaminike, yani tengeneza hiyo trust, watu wao tukimsema labda Ally Mfaume tunaweza tukamwamini kwa sababu atakachokisema kitakuwa ni ukweli na sio kitu kingine. Kwa bahati mbaya hiyo credibility media personality wetu wengi hawana. Taaluma yetu kwa sasa ina changamoto nyingi, tutaangalia baadaye nini cha kufanya, maybe tunaweza tukatengeneza a way forward ya namna ya kuchomoka na kurudisha heshima ya taaluma ya media. Zamani mfano kwa nchi kama US, katika ile mihimili mikubwa mitatu walikuwa wanakuambia kuna bunge, mahakama na serikali. Namna ambavyo media ilikuwa power, wakasema wanataka waingize iwe miongoni mwa fourth estate, yani iwe miongoni mwa mihimili mingine mikubwa, kutokana na power of media, kutokana na nguvu media ambayo ilionayo. Media inaweza ikabadilisha vitu vingi, ila kama itatumiwa vizuri. Tumeona isipotumiwa vizuri pia yako madhara. Tumeona mfano kama Rwanda, ya mauaji ya kimbari yalitokea kwa sababu tu ya watu walienda kwenye media wakazungumza vitu fulani. So media ina nguvu kubwa sana, ila kama tutaitambua nguvu ya media na kama hao media personality wataitumia vizuri hiyo media. Consistency, mwendelezo. Mwendelezo wa kitu kizuri kama utakuwa unakifanya kila mara, basi obvious kitaleta matokeo na kitakufanya utakuwa professional media personality. Lakini kitu kingine ni be well informed, do research. Hapa kuna mambo unaweza ukaamua ukafanya research na ukapata matokeo mazuri, japo sio kila jambo la kufanyia research. Mfano kwa nchi yetu ya Tanzania unaweza ukaenda kwenye masuala ya afya kama mwandishi wa habari ukafanya research ukadig deep upande huo, alafu ukatoka na finds zako ama ukaandika makala yako ambayo itakuwa iko na taarifa ambazo zimejitosheleza. Wapo watu ambao walikuwa wanafanya taaluma inaitwa habari za kiuchunguzi hizi. Wapo watu ambao walikuwa wanafanya. Sasa uchunguzi unaweza kutegemea umeufanya katika nini. Kwa bahati mbaya ukifanya uchunguzi kwenye masuala ya siasa inaweza ikawa na negative impact, ukawa compromised negative. Lakini ziko sehemu nyingi area ambazo unaweza ukabase ukafanya uchunguzi na ukawa a professional media personality na ukatengeneza hiyo personality yako nzuri. So media personality in digital era with the media personality of the analog, kitu ambacho nilianza kukizungumza mara ya kwanza. Kuna utofauti katika media personality in digital era with the personality of the analog. Digital era ndiyo zama hizi sasa, zama za kwetu media personality sisi, lakini huko zamani tunazungumzia before hakuna haya ma online platforms na vitu kama hivyo. Lakini moja ya kitu cha kwanza hapa ni ethical and professionalism, ambapo nimesema media personality were seen as a authoritative figure. They followed ethical guidelines of journalism and broadcasting, the likes of Charles Hilary, Tido Mhando, contrary to current years where media personality turns into influencers and celebrity. Zamani wazee ukiwasikiliza walikuwa wanakutajia vituo kama vile Radio Tanzania, wakiwataja miongoni mwa waandishi nguli sana ambao waliokuwepo na hao waandishi walikuwa wakiaminika. Tunaona watu kama vile kina Charles Hilary, kutokana na kazi nzuri ambazo walizifanya zamani, sasa hivi wameaminiwa, wameenda kuwa msemaji wa Ikulu Zanzibar kule, watu kama vile kina Tido Mhando. Ukichukulia mfano huo, unaweza ukajiuliza leo media personality gani ambaye tumchukue tuseme labda tumwamini tukampe kazi serikalini. Wapo, lakini tutapata wachache. Kina Zuhura Yunus wanahesabika.
Na kwa bahati mbaya sana huku kwenye media zetu sasa hivi, mfano sisi vijana wa Kiislamu tunapata changamoto moja kubwa sana. Media zote sasa hivi zina kampeni kamari, karibia zote. Na nilikuwa naongea na siku na brother Udhaifa akaniambia kuhusiana na Crown, wakati naifuatilia faster tu siku zile mbili za karibuni wakaanzisha na wenyewe betting yao, kamari yao. Of course huwezi kuwalaumu sana, ndio miongoni mwa njia za kugenerate pesa. Unapata changamoto ukienda Wasafi kuna kamari, ukienda Crown kuna kamari, ukienda kila media utakayoenda kuna kamari. Media karibia zote zinafanya hicho kitu. Ni media chache sana ambayo media imebaki pekee Azam. Ndio maana pia mashehe wengi wamekimbilia kule na wengi tunakimbilia tafuta nafasi, tukipata nafasi kule labda pengine tutakuwa salama zaidi. Ni sawa. That is media of course. Media za Kiislamu, yes. Media za Kiislamu, kwenye media za Kiislamu tuna changamoto kubwa sana. Tutaizungumza hapo mbele. Media zetu nyingi za Kiislamu mchana. Content creation. Sitasema sana, actually mimi nipo kwenye media ya Kiislamu. Content creation. Kuna utofauti kwenye content creation. Content was typical, planned, formal and with a lot of research and was well presented. Ndio nimetoa mfano wa hilo kasri la Kikeke, hicho kipindi ambacho anachokifanya. Ukikisikiliza kile kipindi mida za jioni, unafurahia kusikiliza kipindi. Amefanya interview kabla hajaenda pale, siku nasema kuna pre-production, production yenyewe na post production. Amefanya pre-production ambayo imejaa taarifa. Kama ni alikuwa anahitaji source, kwa sababu kwenye media tunasema in finding truth we only need we have to deal with both sides. Yaani unapotafuta ukweli basi hakikisha unapata pande zote mbili. Ni kipindi ambacho ni kizuri. Kama ni serikali atahoji upande wa serikali, atahoji upande wa upinzani, atahoji wananchi, na ukikisikiliza kinakuwa kiko vizuri. Lakini sasa hivi content creation imekuwa rahisi sana. Unaweza ukachukua simu yako ukajirekodi, ukaupload, ukaenda hewani tayari ukawa umetengeneza content yako. Fame, kitu kikubwa ambacho kinatuumiza, umaarufu. Umaarufu umefanya pia taaluma ikose thamani. Umaarufu, kila mtu anataka kuwa maarufu. Taaluma of course sasa hivi imebadilika. Taaluma haina pesa in real sense, kiuhalisia. Taaluma pesa yake kuipata ni ngumu sana, ndio maana watu wanaamua kufanya mambo mengine. Ila sasa hivi upate pesa inabidi kuwa maarufu ili ugombaniwe, utoke Wasafi uende ETV, utoke ETV uende Wasafi. So how una gain your fame? Changamoto ndio iko hapo. Watu wanafanya vitu vingi visivyokuwa vya maana sometimes. Sasa hivi kuna styles ambazo zipo, watu wanaongea vitu ambavyo nje ya taaluma, lakini kwa sababu vinawaletea umaarufu, na kwa bahati mbaya audience kubwa tulionayo imehamia huko. Watu wanafanya vitu vingi ili wapate umaarufu, kina Mwijaku, kina Baba Levo and the likes. Mwisho ni platform and engagement. Zamani platform pekee ambazo zilikuwepo ilikuwa ni radio and television, ambapo na hata au media personality fame yao ilikuwa ndogo kwa sababu ya aina ya platform zilizokuwepo. Mtu kama ulikuwa ukimsikiliza redioni, tunaweza kukutana naye usimjue kama ni yeye, lakini sasa hivi ni rahisi sana, mtu ukimsikiliza unaweza ukamuona pale pale. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa multimedia ambapo wanaunganisha unakuta labda ni zile radio program inakuwa iko connected na online na kwenda YouTube, unamuona mtu, kuna handles zake zitawekwa pale, utamfuata mtu. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuonekana na engagement pia. So how to overcome challenges in media? Challenge miongoni mwa challenge tulizonazo, tunafanyaje sasa ili ku overcome hizo challenge tulizonazo? Dakika 5 zinatosha, namalizia. Kwanza, be authentic. Audience appreciate honesty, hapa not end. Audience appreciate honesty. Audience japo sasa hivi wanasema soko limebadilika, na hao wanaosema soko limebadilika ndio ambao wanapoteza mwelekeo wa media kwa sababu ya kuamini kwamba soko limebadilika, watu wengi wanahitaji vitu vya burudani. Sio kweli, sidhani kama wanafanya tafiti zao vizuri. Miongoni mwa vipindi ambavyo vinaongozwa kwa kusikilizwa, mfano kwa vipindi vya asubuhi au radio ambazo zinaongozwa kusikilizwa, Radio Free Africa kwa asubuhi, BBC wana program zao zile za asubuhi zinasikilizwa sana.
Na ukisikiliza aina zile za vipindi, ni vipindi makini sana na vinazungumza vitu makini. Of course entertainment inapendwa kwa sababu kuna vijana wengi, lakini imepewa kipaumbele katika vipindi vyote. Vipindi vyote sasa hivi vimebadilishwa, hata drive show, vipindi vya jioni ambavyo zamani vilikuwa vinazungumza current issues, vinazungumza vitu vya msingi, na vyenyewe sasa hivi vyote vimewekwa in terms of burudani, kwa namna ya kiburudani. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya ili tuweze ku overcome challenge ambazo zipo kwenye media as a media personality na hata watu wanaomiliki media kama Abdalla Ndele, adaptability, tuweze kuadapt content that touch the lives of people, vitu ambavyo vinagusa maisha ya watu moja kwa moja, ni area ambayo pia imeachwa kwa kiasi kikubwa tu. Ukisema content that touch the lives of people, watu wanawaza umbea tu kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kilichomo akilini mwao, lakini viko vitu vingi sana ambavyo vinagusa maisha ya watu moja kwa moja. Na hapa mfano kwenye adaptability ndio kuna gap kati ya media hizi zilizopo na media zetu za Kiislamu. Media zetu za Kiislamu mashallah ziko pale kwa ajili ya dawa na zinafanya vizuri, zinasaidia kuweza kufikisha dawa, lakini miongoni mwa changamoto kubwa sana ambayo iliyopo, hata wewe nikikwambia uangalie mfano TV Imani au Africa TV kuanzia asubuhi, muangalie shehe anazungumza, utachoka kiuhalisia, utachoka. Media zetu nyingi za Kiislamu hazina huo ubunifu. Tunaweza tukatengeneza programs ambazo zikawa na lifestyle, lakini zinaonyesha lifestyle ya za Kiislamu inatakiwa iweje. Tukatengeneza programu ambazo hata tamthilia kwa mfano za Kiislamu ambazo zinaonyesha maisha ya Muislamu yanatakiwa yaweje. Ukikaa umsikilize shehe kuanzia asubuhi mpaka jioni, hautaweza, utachoka. Na hapo ndio media zetu nyingi za Kiislamu zinafeli. Tunachoamini sisi ni mihadhara, tumrekodishe, tuweke pale watu waangalie. Of which hiyo watu kweli wataangalia mara moja moja, labda kwa kuna mashindano Qurani ndio watu watajaa, utaona viewership siku hiyo imekuwa nyingi, lakini hivi kawaida mashehe kila siku wanakuja, leo anatoka Sheikh Ghulam anaingia shehe mwingine. Hata hao Waislamu wenyewe hawafuatilii vitu vya kwao kwa sababu they are no more interested. So kitu kingine ni understand well your agenda. Moja kati ya kitu kikubwa sana, media zote duniani zinazoanzishwa huwa zinakuwa zina agenda yake specific. Ndio maana kuna media za dini ambazo zinakuwa zina agenda, labda agenda yake yenyewe ni kufanya hivi. Nazo media za nje ambazo agenda yake ni kuwafanya wenyewe wengine waonekane bora, wengine waonekane sio bora. So ukijua, ukiunderstand well your agenda, utajua area gani wewe utokee. Lakini kingine, find the gap. Ndio mfano nimesema hapa, kitu gani ambacho hakiguswi katika jamii. Unaweza ukatafuta kitu ambacho hakiguswi, area ambazo zimeachwa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaizunguka dunia. Wewe tafuta ile eneo lako, deal nalo, utatoboa. Lakini mwisho kabisa ni engagement with the audience. Platform ziko nyingi za kufanya kuweza kuengage with the audience. So shortly presentation yangu ilikuwa ni hiyo as a media personality. That's all. Thank you.